Taratibu za kujiuzuru kwake, zile barua zingeenda kwenye halmashauri ya wilaya, zingeenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi angetuma tume ije kae nao ijiridhishe wajumbe wote kweli wataka kujiuzuru na mwenyekiti wao, sawa. Baadaye ile tume ingekuja kuonana sisi wananchi, viongozi wenu wananchi wanataka kujiuzuru. Sasa haikwenda kisheria, hata mimi sikukubaliana. Hawa viongozi tumewachagua sisi, kwa hiyo wanawajibika kwetu. Sasa uchaguzi ni miaka mingapi? Mitano. Tunaelewa kabisa hawa vijana ni kama mtu ambaye alikuwa anatafuta mahali kwa kutokea, yaani maana yake sitofahamu kati ya viongozi wa kata na wa kijiji walivyoshindana, hawa ndio wakasema tunajiuzuru. Walipotangaza kujiuzuru, ikabidi viongozi wa ngazi ya juu waje waone shida ni nini, wakakaa nao wakakubaliana. Sijui kama naeleweka. Sasa baada ya kukubaliana nao, ndio haya walioeleza kwetu kwamba hawa watu tulikubaliana nao. Kwa hiyo sisi tunatambua kwamba hawa watu sitofahamu hizi tulizimaliza, ila tulivyozimaliza lazima tuje kwenu wananchi kuwataarifu kwamba watu wenu hawa walijiuzuru. Kujiuzuru kwao sisi kama chama hatukubaliani, ila tunakuja kwenu kuwaambia hawa watu tunawarudisha. Sasa kama wamewarudisha, sisi hoja ni kwamba je, sisi tuliopo hapa tunakubali kwamba mwenyekiti wetu anaweza kujiuzuru? Ah, ngoja, tunakubali? Haya, kama hapana, kuna wengine hawa ambao hawamtaki huyu mwenyekiti wapo hapa hapa. Ehe. Wale wezi ambao walikuwa wanatuibia kijijini hawamtaki huyu kijana, na wenyewe wana watu wao ngazi ya kata ya kutusumbua sisi. Sasa nachotaka kusema hapa, kama sisi tunakubaliana kwamba hawa hii serikali yetu hii